Vyakula vya mafuta kupita kiasi kama chapati, maandazi, vitumbua, chipsi, keki na kadhalika. Hivi vyakula ni hatari sana kwa afya ya mwanaume na hata mwanamke pia. Na wahurumia sana wale wanawake ambao ni wajawazito, alafu unakuta anakunywa soda, amejiachia, anakula chipsi, chapati, maandazi, nyama kwa wingi. Ni hatari sana kwa afya yako. Ili kulinda mfumo wa uzazi kwa mwanamke na kwa mwanaume, inatakiwa uwe makini sana kwenye mfumo wa ulaji. Kwa niaba ya utafiti wa chuo kikuu cha South Wales huko Australia, walifanya utafiti na kugundua kwamba wale wanaume ambao wanakula sana vyakula vya mafuta kupita kiasi, hawa watu ni rahisi sana kupata shida kwenye mfumo wa uzazi. Hata sperm zao, yani zile shawa na mbegu hizo semen, inaweza ikaleta shida kwa namna moja ama nyingine, na akazalisha mtoto ambaye yuko goigoi, mtoto ambaye yuko fiti. Umeona? Na pia inaweza kumwathiri mtoto na kumpelekea matatizo hata ya kurithi magonjwa, mfano magonjwa ya kisukari. Badala yake, hewe mwanaume na mwanamke, unashauriwa ili uimarishe mfumo wa uzazi, inatakiwa ule sana vyakula vya vitamini C, ascorbic acid, vitamini E, tocopherols, vitamini B, tunaita B complex, pamoja na zinki kwa kiasi kikubwa. Itakusaidia sana kuimarisha mfumo wa uzazi. Baadhi ya hivyo vyakula ni pamoja na mbegu za maboga au tunaita squash seed, maparachichi kwa wingi, ndizi za kuiva, hazelnut, walnut, apricot, ufuta, jamii za soya, yani soybean, mafuta ya zaituni, yani olive oil, almond, flaxseed, mbegu za alizeti. Vyote hivi inatakiwa uvipate, ndugu mtazamaji, na ukibase kwenye hivyo vitu utaona matokeo makubwa sana kwenye mfumo wa uzazi. Zicombine, unaweza ukazichanganya vitu hivi ulivyovitaja hata 10, unazikaanga vizuri, unazisaga vizuri, iwe mfumo wa unga huo unatumia angalau vijiko vikubwa vitatu kutwa mara hizo mara tatu kwenye uji au maziwa, utapata matokeo mazuri isiyokuwa ya kawaida. Tiba nyingine ambayo ni muhimu sana ndugu mtazamaji ni pamoja na kubadilisha mazingira unayokaa. Sio lazima uende mbali, lakini inatakiwa, tunashauriwa kwa niaba ya utafiti, tuwe tunatalii sehemu mbalimbali. Unapobadilisha mazingira, utafiti unaonyesha kwamba mindset, akili yako na mwili unabadilika kufuatana na mazingira. Lakini pia hata mle ndani chumbani pale mnapolala, sio siku zote kitanda kimeelekea kaskazini. Hebu badilisha iwe kusini au kielekee huku. Yaani kila baada ya wiki au kila baada ya mwezi mwe mnabadilisha kile kitanda chenu. Hii itawasaidia sana, kwani unaweza ukabadilisha mazingira kidogo na ikawa tiba kwako. Na chumbani kusiwe na vitu vingi sana, mara mabegi, manguo zimetundikwa, vitu kibao. Hapana, inatakiwa iwe simple. Yaani kitanda tu ndio kibaki mle vizuri. Hii itakufanya ufurahie sana tendo la. Ili kuimarisha mfumo wako wa uzazi, ewe mwanamke au mwanaume, ni pamoja na kuepukana na hizo sumu za intoxication. Ni sumu ambazo zinatokana na jamii za kahawa, kwa sababu kahawa kuna caffeine. Lakini kingine ni pamoja na jamii za tumbako, tunapata sumu ambazo sio nzuri. Lakini pia kwenye sigara, yani cigarette, lakini jamii za pombe zenye alcohol sio nzuri kwa afya yako. Na tiba nyingine ndugu mtazamaji ni pamoja na kuepukana nguo zinazobana sana. Mfano unakuta vijana siku hizo wanavaa majinsi mibana sana, I say ni hatari. Lakini pia wakina dada unakuta nguo imekubana sana. Hii sio salama kabisa. Jaribu kuvaa nguo ambayo inakuachia nafasi vizuri, hii itakusaidia sana. Lakini unapobana sana viungo vyako ni chanzo cha ukosefu wa nguvu za kiume na matatizo ya uzazi kwa kina mama. Mfano hizi infection kama hizo PID, pelvic inflammatory disease, cervicitis, vaginitis. Hivyo vyote vinaweza vikasababishwa na kuvaa nguo za kubana. Kwa nini? Kwa sababu imekuja kuonekana kwamba wale wanawake ambao wanavaa nguo za kubana sana, ambao haziruhusu hewa vizuri kwenye maeneo ya mapaja, kuna bakteria wazuri wanaomlinda mwanamke wanaoitwa Candida. Hawa Candida wanapokosa hewa wanapanda na mwisho wa siku wanaingia kwenye mfumo wa uzazi. Wanaweza kumsababishia huyu mwanamke magonjwa kama PID au infections mbalimbali.